Kumwomba msaada kidogo. Unajua hii wiki ya mwisho inakuanga wiki ngumu.
Delicate sana bana.
Ndio. Hii wiki ya mwisho inakutaka umeshachoma. Mali tu karibu lazima uchome, wewe ni binadamu.
Lazima.
And then the fella told me, nimwambia tu mwisho wa mwezi hapa ni hii wiki tunaanza, nitakusort back.
Kusort bana, wiki ijayo.
And then the fool told me on my face, na macho kafu, mchana hajalewa.
Yuko sober kabisa.
Itabidi niongee na mama. Namwambia, my brother,
Azishemeji yetu sasa kabla akusaidie pesa.
ni wewe nimekuomba nijishikilie tu ni survive ka wiki. Itabidi niongee na mama. How does mama come in? Si ningekuja niwaombe kama familia. Nimekuja nikakuomba wewe, wewe ndio rafiki yangu, wewe ndio mshikaji wangu, wewe ndio tunajuana.
Yes.
Now the fella explains to me that yeye akipata mshahara, listen to this, akipata mshahara anapatianga mama sote.
Yes. Asante.
Mama ndio
Shemeji yetu sasa. Amazing.
mama ndiye ana manejingi pesa yake.
Ah.
So you can't even help a friend.
Amazing sana.
Yes, kwa sababu mama ndio ako na pesa. So wewe wakati tutakunywa na wewe na unanunua, mama ndiye anakuwa analipa. Nikiget do napeleka sote nyumbani.
Kwa mama shemeji yetu jamani, Hii ni ya kukunywa.
Mama ndio ananichunia kakitu pia kakukunywa.
Okay. Ah, amazing bana captain. Amazing sana bana.
Are you listening to yourself?
Amazing. Ah, yes.
Unajisikia ukiongea?
Na kwani wewe una jam kwa sababu gani?
Huyu ni mtu anafanya kazi, yeye ndiye anaenda kazi. Vile nakuja hapa mimi nichape hii job mpaka ifike mwisho wa mwezi nilipwe, katoke.
Mpaka unatoa kofia.
Ndio hiyo imetoka. Mimi Otoyo, mimi nimebebana na pesa yangu kwenda kuwekelea kwa mkono ya mwanamke ambaye hakufanya kazi na mimi.
Yes. Si mwanamke tu, ni mke wako.
Ndio nimempatia pesa I decide.
Sio mwanamke tu kaka.
My brother, it is good to be responsible nyumbani, nakubali. Si ninajua rent yetu ni 35.
Okay.
Si ninajua chakula ya hii nyumba ya kutusukuma mwezi mzima ni 6,000. Si ninajua tunalipanga maji 300. Si ninajua tunalipanga takataka 100. Hiyo hesabu yote nikiifanya, si inakuja 9,300.
Yes.
Ni nini sijui hapo?
Umechemka, umejam.
Kwa nini nisimpatie mama shilingi 9,000? Okay, wacha na 9,300. Kwa nini nisimpatie mama shilingi 10,000? 700 atumie vile anataka, hata ajispoil.
Na 700.
Ajispoil, yeah? Nimpatie shilingi 10,000 kwa mkono yake.
Ai.
Elfu yangu 15 yenye imebaki ikae kwa akaunti yangu.
Hapana.
Mimi nikitaka kutumia msasi wangu kitu namtumia. Sasa mimi ni yatima, natumia msasi mgani? Nikitaka kutumia marafiki zangu ka kitu, unajua my friends vile wanaokoleananga.
Ongea na mama kwanza.
Nikipigia rafiki nimwambie twende tukaharibu.
Sasa unaona, mnaharibu pesa.
Wewe ni no, nasema kuharibu ni jina tu ya kutumia. Twende tukaspoil.
Sasa mnaenda kuharibu wapi kama sio pesa?
Rescue Bar pale kwa Sylvester Kaloleni.
Captain. Sikiza nikwambie Captain, sikiza. Nikwambie tu Captain. Anachofanya ujamaa ama mshikaji wako ni kizuri kwa sababu gani? Hii pesa hata itumbua tu, yani kuichezea. Umepata 20,000 zako, mpe shemeji. Yeye ndo anapangia kila kitu, anajua chakula, anajua kila kitu. Alafu kile ambacho kitabaki kidogo baada ya kutoa pesa za majukumu ya pale ndani akupe sasa wewe kama ni nauli yako. Umeelewa Captain? Wacha nimalize. Kama pia ni stare zako sawa, lakini wacha yeye amanage mzigo wote, kwa sababu maotoyo kama nyie kumanage mzigo kama huwa mapesa huwaga ni ngumu.
So sababu yangu ya kutompatia yenye najua inahitajika nyumbani ni gani?
No, no, mpe yeye amanage, utamanage vizuri wewe. So mama mnataka kuharibu. Alafu oh, ngoja hata nikuulize. Mbona umefuata rafiki yako? Kwa sababu sasa hivi ni mwisho wa mwezi, huna kitu. Si hauna?
Ndio.
Yes, kwa sababu gani? Haumanage pesa zako vizuri.
But nani haishiwangi? Kama Uhuru mwenyewe anaishiwa anaenda China. Eh?